Wale maimamu wote wakubwa wa zamani wote wanatuhusia kufuata madhhabi ya salaf, bali wakisema kwamba wao humu ala madhhabi salaf salih. Imamu Shafi'i ana maneno yako wazi kabisa katika Al-Umm, ana maneno yako wazi katika Ar-Risala juu ya uwajibu wa kufuata madhhabi ya salaf as-salih. Kwa hiyo walillahi alhamdu, hili ni jambo ambalo ni adhimu, lakini wayanhauna an mujanabati, na wanakuwa wanakataza kujiweka mbali na madhhabi haya ya salaf. Famin dhalik qaulu al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i imamu ahli Sham. Na katika hayo ni kauli ya Imam al-Auza'i imamu ahli Sham, anasema isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna. Ayuha salafi, kufuata kwako sunna inawezekana ukapata matatizo. Kufuata kwako manhaji ya salafi inawezekana ukapata shida kutoka kwa wale aadau manhaji salafi, ukapata mitimi mbalimbali na mauzi mbalimbali katika mwenendo wako kufuata manhaji ya salafi. Sasa al-Imam al-Auza'i imamu ahli Sham anasema isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna. Waqifu haithu waqafa alqaum, na simama waliposimama masahaba na salafu salih, simama pale pale waliposimama as-salafu salih. Wa qul bima qalu, sema yale waliyosema wao. Wa qul bima qalu, sema maneno waliyosema wao salafu salih. Wa kuffa amma kafu anhu, na uacha yale walioyaacha, ustopu yale ambayo hawakuyafanya usiyafanye. Wakufa, achana, usifanye, amma kafu anhu, kwa yale ambayo hawakuyafanya. Pale waliponyamaza nyamaza, pale waliposema sema, pale walipodhihirisha sauti dhihirisha, na pale walipoficha sauti wakasema kwa siri, na wewe sema kwa siri. Wasluku sabila salafika salih, fata njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahu, hakika yanakutosha yaliyowatosha wao. Yale yaliyowatosha wao yanakutosha hata wewe. Waqala aidan, na amesema vile vile al-Imam al-Auza'i, alayka bi athari salaf, shikamana na lazimiana na athari za wema waliotangulia. Wa in rafadhaka an-nas, hata kama watu wote watakuacha, shikamana na athari za salafu salih, hata kama watu watakukimbia, hata kama watu watakuruka, wewe shikamana na athari za salaf. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari na rai za watu, tahadhari na rai za watu. Ukipata rai za watu utaacha madhhabi ya salaf. Watu wataita rai zao iwe kuondoe katika manhaji ya salaf. Achana na rai za watu. Na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ana maneno mazuri kuhusiana na kuachana na rai za watu, aliposema kwamba wa iyyaka wa araa ar-rijali, achana na rai za watu. Kwa nini? Kwa sababu akasema a'yatuhum al-ahadithu an yahfazuha faqalu bil-ra'yi, kwa sababu hadithi zimewashinda kuzihifadhi. Kule kusoma hadithi na kuzihifadhi zimewashinda, wakawa hawana la kusema isipokuwa wanasema mambo kwa matamanio yao. Mtu akikaa mimi naona, mimi naona, achana na mambo ya kwamba mimi naona. Tuambie kwamba Allah amesema, Mtume kasema, salafu wamesema. Sisi na yako hatutaki bwana, peleka huko makorokoroni huko. Tumeelewana hapo mashehe wangu? Peleka huko. Naona hadithi imewashinda kuzihifadhi, faqalu birra'i fadhallu wa madha wa adallu, wakapotea wao wenyewe na wakapoteza watu. Badala ya watu kuwasomesha Qur'an na Sunna na ufahamu wema waliotangulia, wanasema unajua mimi naona hivi, mimi naona.
Kuvaa kama alivyovaa Mtume, kujipamba kama alivyojipamba.
Wewe nani mpaka uone wewe?
Kwa hiyo anatuambia iyyaka wa araa rijali wa in zakharafu laka bil qawl, hata kama hizo rai wamezipamba kwa maneno, unajua hivi, unajua kadha, unajua, kila mmoja anapamba. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa yale waliokuwa nayo walioyaweka katika nidhamu na mpangilio wa taasisi zao na jumuiya zao na madhehebu yao, kila mmoja anafurahia. Ikhwan Muslimina na wale Alshabab Alqaida wale masubuli na wengine wanafurahia kuua watu. Tumeelewana hapo? Wale wanafurahia kuua watu, sababu jambo lao ni kuua. Wao hawataki amani, kuua tu. Jambo lao ni kumwaga damu. Hawajali wanamuua Muislamu, wanamuua nani, wao wanaua tu. Hata ukisema jamani mimi ni Muislamu niko msikitini na swali, wanakufuata msikitini huko huko wanakuua. Hawajali, la yubalun. Unatembea barabarani wanakukamata, wanakushika roba, wanakuua. Wanakuua shekhe. Bwana mimi ni Muislamu, hakuna, nenda huko, kafiri wewe. Wewe ni kenge wewe. Wanakuua shekhe. Hawajali. Wao wanafurahia kuua. Kwa jina la nini? Kwa jina la nini? Bismil jihad wal Islam, kwa jina la jihad na Uislamu. Hali ya kuwa Uislamu uko mbali nao na jihadi ya Mtume iko mbali nao.